Mapinduzi tuna mgombea wa urais ambaye ni Mama Samia. Tulimpitisha mkutano mkuu, tukasema tuvunje makundi ya juu, tubaki na makundi ya chini. Haya ya chini sisi hatushangai kuona watu wanalipwa pesa wanatoa matamko. Sasa niwaombe wazee wa mila, wenye uchaguzi ndani ya chama, hatutaki wazee wa mila waingilie, watuheshimu sana. Maana nimesikia wazee wa mila wa koo zingine wanakaa wanajiandaa kutoa matamko. Tuna koo 13. Wazee wa mila koo 13, kila watu wakitoa matamko, yatakuwa matamko ya aina gani? Kwa hiyo nazungumza siku ya leo, wazee wa mila pale ambapo mpo na wengine mpo hapa, ujumbe ufikisheni, kila mtu ajue. Hakuna kumtisha mtu wa aina yoyote yule, awe kwenye jamii yako awe kwenye jamii nyingine, usimtishe wala kumwekea mipaka. Tarime hii ni moja, ni ya Wanatarime, itajengwa na Wanatarime. Jambo jingine, tumekuwa tukiona matamko kwenye mitandao ya maaskofu. Ndugu zangu, hata mimi ni Mromani, lakini nikiona tamko la askofu ambaye ni wa dini yetu ya Romani huwa linanikera hata mimi. Ifike mahala tuheshimu hii nchi. Nchi yetu haina dini. Baba wa Taifa alisema, na Watanzania tujue nchi yetu haina nini? Dini. Hata kama mimi Ngicho ni kiongozi, mimi najua dini yangu huku itanisaidia mimi, haisaidii wanachama wote, na kila mwanachama ana imani yake na dini yake. Na wale ambao hawana dini kama wazee wetu wa mila, maana dini yao ni mila. Kwa hiyo tuheshimu na dini yao hiyo ya mila yao, maana wao wanaamini katika kutambika, wenye dini hawaamini katika kutambika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana Wanatarime, na hasa hasa nimesisitiza magrupu yale ya CCM yashughulike na watu wa Chadema, maana wao wanajirekodi na kujilipua kweli kweli. Ya waseme wapinzani, sio kuwasema wana CCM wenzetu.